Unayemtazama anaitwa JCB, ni moja kati ya msanii wa hip hop kutokea AR Hip Hop City, lakini pia ni memba wa nguvu kabisa katika kundi la Watengwa. Tupo naye ni moja kati ya muombolezaji aliyefika Njiro, ambapo ndipo msiba babake na B Dozen B12 ambapo unafanyika ndani ya jiji la Arusha. Kaka JCB, mambo vipi?
Mambo poa bro, mambo yanaendaje se?
Sio mbaya, poleni sana kwa msiba.
Bwana, pole Kiswahili TV, pole Jahazi, pole B12 kwa kufiwa na mzee. Ni kazi yake Mola, haina makosa, na tuko Njiro hapa kumpumzisha mzee. Tunasema pole sana kwa familia ambayo imepatwa na hili janga. Yeah.
Enzi za uhai wake mzee Mandi, mlishawahi kufahamiana?
Hapana, mzee Mandi sijawahi kufahamiana naye hivyo, ila nafahamu alikuwa mwalimu mzuri sana, mwalimu wa masomo magumu kama English, hesabu, na alishawahi kumfundisha Joe, nimesikia hivyo. Ila mimi namjua mtoto wake B12, ni rafiki yangu kuanzia kipindi B12 anatangaza Clouds ikiwa na tawi lake Arusha hapa Metropole pembeni pale, kwa tunajuana naye akiwa na marehemu Vivi. Kwa hiyo nimekuwa naye ni miaka zaidi ya 20, 25 mimi na B12 kujuana. Kwa hiyo ni msiba ambao kwake ni mkubwa na pia kwangu umenigusa, ndio maana niko hapa nyumbani kuja kumsindikiza mzee katika nyumba yake ya milele, kwa sababu wote tuko katika njia moja. Nadhani nimepaswa na mimi kuja hapa kushirikiana na watu waliofika, wasanii wenzangu, majirani, ndugu na jamaa na marafiki, kutokana ni janga letu wote. Yeah.
Kipindi hichi kigumu unamshauri nini B12?
Mimi sina cha kumshauri zaidi tu kwamba ni ajivumilie, yatapita, tugange yajayo, kwa sababu wote tuko katika njia moja, safari moja. Kwa hiyo tuavumilie, muombe mzee aende vizuri, mzee apokelewe kwa unakwenda safari yake isiwe na maumivu, iwe salama na akomae tu, awe baba, achukue majukumu ya baba yake, sasa awe baba wa familia. Mimi naweza nikasema hivyo.
Tupo Januari kabisa mwaka 2025. JCB amejipangaje pia kuendeleza mziki wake?
JCB amejipanga kujaza sana duka. Yaani mimi sasa mwaka huu ndo nakuwa kama nimefungua duka upya. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa hasira zangu zitaingia kwenye duka zaidi. Japo watu ndio wategemea watasikia mbili tatu, lakini sasa hivi akili iko kwenye full laana gia, watengwa gia, machata ongezeke, makofia ni printi, nisafiri niende China kuchukua mzigo. Hizo ndio malengo makubwa, niweze kuwafikia wafanyabiashara wakubwa kama kina Vunja Bei, kama kina B12 wenyewe, na mimi lengo langu ndio hilo hilo. Kwa hiyo hivyo yani sijaacha, siwezi kusema nimeacha muziki, muziki sijaacha kwa sababu hivi ninavyofanya ni street fashion, ni fashion ambayo pia iko katika engo za hip hop. Hip hop kuna mic, kuna graffiti na kuna street fashion pia na nyingine kibao. Kwa hiyo I'm still there, ila watu wasubiri pia kibao, vibao vitakuja, lakini duka kwanza.
Duka kwanza, hip hop hujaacha, lakini tusikutegemee sana.
So hivyo sana, japo kwa sababu msingi nilishaujenga ni msingi mkubwa sana kwa vijana. Nimetoa vijana wengi, nimewapa njia vijana wengi. So nimejaribisha nje nyingine ya duka, nimeona at least kuna chochote, inabidi niendelee kupigania kule. Japo wasiache hip hop, hip hop iendelee kufanywa kazi, na mimi nitarudi kama teacher wao one day very soon.
Wewe ni miongoni mwa ma legend ambao wamehusika pia kuchonga barabara katika mziki wa hip hop. Mziki wa hip hop ndio mziki ambao umetawala zaidi ya Arusha. JCB, kwa upande wako unazungumziaje hip hop ilikulipa unaidai?
Hip hop, unajua hip hop ni life, hip hop ni kama dini. Mimi kwangu imenifanya vizuri, imenilipa kwa sababu na kwamba kwanza imenipa watu wengi sana. Mimi everywhere I go, kila mahali napokwenda napopewa kipaumbele tokana ya UJCB, na UJCB ni hiyo hip hop. Unajua sio lazima upewe mafedha tu rafiki yangu, ila kupendwa na watu, kupokelewa vizuri ni malipo pia. Kwa mimi kwangu hip hop imenilipa, ndio maana mpaka sasa hivi nimesimama nyuma ya kamera ya Swahili TV. Nadhani ingekuwa sio hip hop usingekuja kunitafuta, lakini hip hop imekufanya umenijua vizuri, umekuja dukani tunaishi vizuri, ni hip hop, sio lile duka. Kwa hip hop mimi imenilipa, hip hop imenipa hadi lile duka, naweza kusema hivyo. Hip hop imenipa watoto, hip hop imenipeleka Europe, nimefanya ma Europe nchi kibao show ni hip hop, nimeiona dunia kuliko watu ambao wako hapa. So mimi kwangu imenilipa kwa kiasi kubwa tena sana, za kusema thank you hip hop.
Neno la mwisho kabisa kwa madogo ambao wanatamani siku moja waje wafike pale mlipofikia nyie.
Wakaze sana madogo, alafu kitu cha kwanza adabu. Unajua madogo wa siku hizi wanakuwa na kichwa kikubwa. Usiwe na kichwa kikubwa mbele ya vitu vikubwa. Kuwa na adabu, fanya vitu kwa msingi, fanya vitu kwa kufikiria unafanya nini, usipayuke payuke. Heshimu watu. Sisi tulikuwa tunaheshimu watu. Mimi sijawahi kumvunjia mtu heshima hata kama vipi. Yaani mimi naishi na watu poa. Kitu cha kwanza ni heshima. Ukijiheshimu pia mheshimu na mwenzako, mambo yataenda. Mimi naweza kusema tu hivyo. Peace.